Ni nini haswa kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Kajala? Kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifanyika sasa hivi na watu wengi wanajiuliza kwa nini Kajala amekuwa akifanya hili jambo. Na moja kwa moja, kama unajua, Kajala alikuwa na Harmonize, amedumu naye zaidi ya miezi 9 na baadaye wameachana, na sasa hivi Kajala yupo single. Kuna watu wengi wanajiuliza kwa nini Kajala yuko single lakini bado anaonekana anaishi maisha ya gharama sana, na kuna mtu wanahisi kwamba huenda anatoa pesa hizo kwa Kajala ili aweze kuenjoy na kuspend sehemu mbalimbali ambazo Kajala anaenda. Kwa mfano sasa hivi ukiingia kwenye Snapchat ya Kajala utakutana na picha mbalimbali za Dubai na sehemu mbalimbali za gharama kabisa ambazo Kajala anaenda. Hivyo kuna baadhi ya watu wanahisi kama huenda kuna mtu yupo nyuma ya pazia ambaye anamhudumia Kajala, kama ilivyo kwa Hamisa Mobetto pamoja na wanawake wengine ambao wanaishi maisha mazuri kabisa. Sasa leo hii huenda tukapata jibu kwamba huenda Kajala ana mtu anatoka naye, lakini hatutaki kufika mbali sana kwa sababu hili jambo kidogo linaleta ugumu kuliwaza, kwa sababu kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa akaunti ya Instagram ya Kajala utagundua kwamba sasa hivi Kajala amekuwa akifanya vitu mbalimbali na ni kama anataka kujisogeza kwa ukaribu kabisa kwa Diamond Platnumz. Sasa hapa kuna mawili kwamba huenda yupo tayari karibu na msanii Diamond Platnumz au huenda anataka kujisogeza karibu kwa msanii Diamond Platnumz. Hapo kuna mawili. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Kajala amevifanya lakini vimetupa hofu kubwa sana, ukizingatia sasa hivi Kajala yupo single, lakini pia Diamond Platnumz sasa hivi ni zaidi ya wiki ya 4 yupo single na hajawa na mpenzi yeyote. Hivi karibuni Diamond Platnumz kupitia Instagram alielezea kwamba sasa hivi yuko single na hatuendelea tena mahusiano na Zuchu. Hivyo kama Kajala yuko single na Diamond Platnumz yuko single, sasa kuna step mbalimbali ambazo Kajala anazifanya. Watu wengi wanasema kwamba hizi step zote ili tu Kajala amfikie Diamond Platnumz. Huenda lengo kubwa kabisa la Kajala ni kutoka na Diamond Platnumz siku moja, kwa sababu Diamond Platnumz ametoka na wanawake wengi sana, lakini kwenye listi hatujawahi kumuona Kajala. Sasa huenda lengo lake na tumaini lake Kajala ni siku moja kutoka na Diamond Platnumz, na huenda akifanya hivyo atakuwa ametimiza ndoto zake. Sasa kuna kitu ambacho Kajala amekuwa akikifanya na watu wengi wanasema kwamba this is too much, kwamba Kajala amekuwa akifanya hiki kitu mara nyingi sana na huenda dhumuni lake ni Diamond Platnumz akione kitu ambacho Kajala amekuwa akikifanya. Sasa hivi ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala, lakini ukiingia Snapchat ya Kajala utakutana na video mbalimbali ambazo anafanya mazoezi huko gym, na kwenye hizi video anaonekana akicheza nyimbo mbalimbali za Diamond Platnumz. Hili ni jambo ambalo limetokea, huu ni mwezi wa 3 sasa. Kajala amekuwa akiingia tu gym mara nyingi sana, huwa anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa huenda lengo lake ni Diamond Platnumz amuone, na kama ambavyo unajua muonekano mzima wa Kajala ni mrembo, na Diamond Platnumz akiona vile lazima aweze kupagawa kidogo. Sasa huenda hiyo ndio nia ya Kajala kufanya hivyo na kucheza nyimbo za Diamond Platnumz mara tu akiingia gym. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hili ni jambo la kawaida. Hapana, si jambo la kawaida kabisa, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, kipindi ambacho Kajala alikuwa na Harmonize katika mahusiano ya kimapenzi, ilikuwa ni nadra sana kuona Kajala anasikiliza wimbo wowote wa Diamond Platnumz. Alikuwa anasikiliza nyimbo za Zuchu, It's Okay na baadhi ya wasanii kutoka Wasafi, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa Kajala kusikiliza nyimbo mbalimbali za Diamond Platnumz kipindi kile ambacho alikuwa na Harmonize. Lakini tangu alipoachana na Harmonize, sasa hivi Kajala ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram na Snapchat utakutana video mbalimbali ambazo ameposti, basi anacheza na anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema kwamba nia yake ni Diamond Platnumz azione hizi video na azireposti na aziposti kupitia akaunti yake ya Instagram na mambo yaendelee hivyo. Sasa hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi moja kwa moja kutoka Instagram. Basi hapo chini naomba utaniambia kwamba mawazo yako wewe yamekaaje. Unahisi kweli Kajala anaweza kuwa na ile nguvu ya taka kutoka na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi? Asante sana, nikushukuru mtangazaji. Naitwa Hansi na hii ni channel yako pendwa kabisa inakuletea story pamoja na habari mbalimbali. Nikushukuru sana na karibu tena wakati mwingine.